Kuna watu huwa tukiwasema twaonekana tunabughudha nao, lakini athari yao ni mbaya sana. Juzi hapa nilipata taarifa kwa mtu ninayemwamini, sikusikia kwa sikio langu, lakini nimepata taarifa kwa mtu ninayemwamini kwamba imetoka fatwa ya kwamba kumwingia mwanamke mkeo wa ndoa kinyume na maumbile inafaa. Nilisikia hiyo, sikusikia kwa sikio langu kutoka kwa msemaji mwenyewe, mtu wa fatwa, lakini aliyeniambia kwamba kasikia kwenye clip, na muamini hawezi kudanganya. Na hili twalisikia kwamba ni itikadi ya jamaa hao. Hao jamaa ni wale wanaotoa bahasha sana, na saa nyingine tukawaalika kwenye hadhara zetu kama hizi, wale wenye vilemba vikubwa, nafikiri wamefahamika, ni Shia. Itikadi yao ni kwamba kumwendea mke kinyume na maumbile inafaa. Tena nasikia msemaji akatoa aya hii, nisaukum harth shi'tum, akatoa aya hii tena akaogelea hapo kwenye anna, kwamba hii anna ina ihtimali, anna kwa maana ya min aina, anna kwa maana ya kaifa, anna kwa maana ile na ile na ile. Lakini sasa mimi nasema kama si upofu ni upotoshaji wa makusudi. Kwa nini? Ni kweli anna ina maana nyingi katika lugha, ina ihtimali, lakini je, harthi? Hii harthi hapa imefuata nini? Harthi ni shamba. Aya yasema wake zenu ni mashamba yenu, yaendeeni mashamba yenu vyovyote mtakavyo. Umeona kazi? Alhabibi amenishtua, amenikumbusha kitu hapa. Anasema kuna harthi na farthi, harfu moja tu hapo, fe na he, zinaweza zikaharibu mambo kabisa. Farthi ni kile kinyesi. Sasa wao wameacha harthi, wameenda kwenye farthi. Harthi ni shamba. Sasa mke kaitwa shamba, kweli mke ni shamba jamani? Si ni watu kama sisi? Mbona hiyo ni maana yake wake zenu kama mashamba yenu, ni kama mashamba yenu. Sasa wajihu shabahi, popote panapokuwa na tashbihi kuna kitu kinaitwa wajihu shabahi. Wajihu shabahi ni nini kati ya mwanamke na shamba? Wajihu shabahi ni kwamba hapa kwa huyu mke huyu weza pata mwana, na kule shamba weza pata mimea. Kule ukipanda mahindi utavuna, sio? Na huku kwa mke nako ukipanda hicho upandacho utapata mtoto wa kike au wa kiume, si ndivyo? Sasa hapo wanaposema wao annashitum, kwamba hata hapo pia je, papandwa, mtu aweza panda akavuna pale? Kwa hiyo wanapotosha kwa maksudi kabisa. Siamini kama yule bwana mkubwa hajui maneno haya kwamba ile ni tashbihi, na tashbihi na wajihu shabahi, na wajihu shabahi kwa hapo asemapo yeye haupo.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli ala. Tuangalieni sana ndugu zangu Waislamu, tusikumbatie kila kijacho, tusiweke mbele maslahi ya kilimwengu, tupambaneni na hali yetu. Ni afadhali ukaishi na njaa yako kuliko kuharibu familia yako, kuliko kuharibu dini yako. Wana matatizo mengi sana watu hawa, so tuwafuate tu, wana matatizo mengi. Hilo ni moja, na jingine ni hili la kuwatukana wake za Mtume. Mwenyezi Mungu asemaje? Alkhabithatu lilkhabithina wattayibatu littayibina, wanawake wabaya ni wa wanaume wabaya, Na wanaume wabaya ni wa wanawake wabaya. Halafu watayibatu litayibina watayibuna litayibati, na wanawake wema, wanawake wazuri ni wa wanaume wazuri, na wanaume wazuri nao ni wa wanawake wazuri. Haya, sasa ukisema kwamba mtu kama Bibi Aisha ni mbaya, ni mzinifu, manake mtume ni nani? Kwa mujibu wa aya, kama Bibi Aisha ni mbaya, je, mtume nani? Kwa ni mbaya, sio? Yuko mtu hata kule kulitamka ile neno pia ni zito, ile kusema tu kwamba kama Bibi Aisha ni mbaya basi na mtume naye. Bibi Aisha ni khabithi, sio? Ni mzinifu, na mtume halitamkiki. Pia Mwenyezi Mungu asemaje? Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, walioleta uzushi ni kikundi katika nyinyi. Asema ni uzushi ule kwa Bibi Aisha kazini, sio? Sasa mtu akisema Bibi Aisha kazini, maana yake Qur'ani imefanyaje? Imesema uongo, sio? Sasa ni kweli mtu akiitakidi Qur'ani imesema uongo yuko salama, ni Muislamu huyo? Jamii yetu tuijengeni vizuri, tusielekeze kwa watu wasiofaa. Itoshe tu kwamba huu mchezo walioutangaza huu kwamba wafaa huu kwa wake, huu tu peke yake ni mchezo mchafu kwa jamii. Ni mchezo mchafu. Hakuna mtu yoyote mwenye akili salama, hata kama hana dini hata chembe, atakayeona ni mchezo unaofaa. Ni mchezo usiofaa katika jamii, ni mchezo wenye maradhi katika jamii. Na ukitaka kujua kwamba ni jambo baya kijamii halifai, angalia litakavyokuwa likishabikiwa na watu wasiofaa. Pita vijiweni, halafu habari kama hii ifike kule, uone itakavyoshabikiwa katika vijiwe vya wavuta bangi kule na watu gani wale viwalevi. Lazima jambo kama hilo atashabikia, sio? Hiyo peke yake ni ishara kwamba sio jambo zuri, kwa ni jambo baya katika jamii, na hao wanaolingania kwenye hilo ni mdudu mbaya katika jamii utakaoleta athari kwetu. Dakika zangu ni 15 lakini zimepita. Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe katika wanaosikia maneno, kutenda wanatakiwa kutenda na kuacha wanatakiwa kuachwa. Walkamalu lillahi wa billahi tawfiq. Wassalamu alaykum.